Maana gani uotapo huku yuwara katika ndoto? Ungana nami nikufahamishe upesi upesi, ndio ujipatapo yuara katika ndoto utaweza kufahamu ile ilikuwa ni ndoto nzuri au ni ndoto mbaya tena hatari sana, na ndio uweze kujua ni hatua gani unazofaa kuzichukua mara tu unapogutuka na kufahamu ya kwamba ulikuwa yualishwa katika ndoto. Uotapo ukila, ina maana ya kwamba kuna mambo ulikuwa unakubali rohoni, huenda mambo ya kiungu au mambo ya kishetani. Inaweza kuwa kuna maagano ambayo yalikuwa yanafanyiwa upya. Unafaa uzingatie haya mambo matatu peke yake, ndio uweze kujua ile ndoto ilikuwa ndoto nzuri au baya, na ni nini unafaa kukifanya baada ya kuota ndoto kama ile. Jambo la kwanza la kuzingatia ni nini hicho ulikuwa unakila? Yeah. Kwani wengi huota wakilishwa nyama, wengine wananyweshwa damu, vitu ambavyo ni vichafu. Basi kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba umeingizwa katika maagano ya kimapepo, maagano ya kishetani. Huenda ndio umeingizwa au ilikuwa yale maagano inafanyiwa upya. Watu wengine wameishi katika maisha magumu, maisha ya kufinyiliwa, maisha yenye magonjwa yasiyoeleweka. Kumbe kuna maagano yaliwekwa, kuna maagano waliingizwa ndani yake, na kuna uwezekano ndio yalikuwa yanafanyiwa renewed. Lakini uotapo ukila kitu kama vile mkate, asali, ukinywa maji, lile linaweza kuwa na maana nzuri, maagano yaliyo ni ya kiungu. Jambo la pili ambalo unafaa ulizingatie sana ni mwenye alikuwa anakulisha kile chakula. Kwani wakati mwingine watu sana sana huota wakilishwa na their relatives, watu wa jamii. Huenda hata ni nyanya aliyekufa kitambo anakulisha. Familiar spirits ni maroho wengine ambao wamekuja kwa kutumia sura ya nyanya yako ndio ukichangamkie kile chakula, wakitaka kuyafanya maagano na wewe. Huenda ni umeona ukilishwa na maadui zako, wakati mwingine unalishwa na watu usiofahamu, watu wanakaa weird, au hata vile unaweza kuwa unalishwa na mwenye usiyemwona au usichokifahamu, lakini we umejiona tu yuala. Uonapo unalishwa na watu sampuli ile, basi hiyo inaonyesha hali ya hatari. Huenda kuna magonjwa yalikuwa yanasababishwa kwako, huenda kuna uoga fulani utaamka ukiuhisi, au hata vile ugumu wa moyo ama spiritual heaviness. Lakini uotapo yualishwa na mtu mzuri na kasisi wako au mtu ambaye unamwamini kabisa, au uote yualishwa na malaika, basi ile inaweza kuwa na maana tofauti, maana ya kiungu. Jambo la tatu la kuzingatia ni jinsi ulivyohisi wakati ulivila vile vyakula. Iwapo ulihisi vibaya, ulihisi uoga, ulijisikia mnyonge, ukahisi umeishiwa nguvu, basi yale pia ni Maagano ya kishetani ilikuwa inaendelezwa. Lakini iwapo ulijihisi vizuri, ukajihisi mwenye nguvu, amani, mwenye raha na ambaye amechangamka, basi inaweza maanisha maagano mazuri ya kiungu. Pindi tu uamkapo na unafahamu kwamba umeota ndoto sampuli ile, ni vizuri kuchukua muda uitafakari vizuri, ilikuwa endeleaje, nani alikuwa anakulisha, ulikuwa unakila nini na ulihisi nini. Ukimaliza kuyatathmini yale yote, basi ni vema uombe mara moja. Ni vizuri hata ikiwezekana uende maombi ya kufunga kula na kunywa, na vile vile ukiwa una anointing oil ni vizuri kujimwagia, kumwagia kitanda na mahali ambapo pamekuzunguka, na vile vile ni vizuri kukiri damu yake Yesu Kristo na tena maandiko matakatifu ya Mungu ambayo hasa inatuahidi ulinzi. Lakini kama ilikuwa na ujumbe wa kiungu, ni vema kumshukuru Mungu na kumwambia aendelee kukufunulia hata zaidi, na jinsi ile utaweza kuwa umejikinga na kujinusuru kwa mitego yoyote ya yule mwovu. Na kutakia ndoto nzuri, ule unywe katika maagano ya kiungu. Kila la heri.